Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kudumisha ushirikiano mwema nchini, viongozi wa kidini wameomba wanasiasa walioko afisini kuwa na hulka ya kueneza amani miongoni mwao na hata katika taifa mzima. Ni wosia aliyotoa mkazi mmoja huko Vihiga akiwa katika kanisa la PAG, akidokeza kuwa uhusiano mwema na maendeleo ndio utawasaidia wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Naitwa Caroline Sungu, kanisa ni Isikhi PAG Assembly. Sisi tunashukuru Mheshimiwa Bosi kwa sababu huku chini ni mbali. Hata fundi wenye wamekuwa akitutumia wamekuwa wakisema ai, huku ni mwisho wa dunia, kwa sababu kuna viongozi wenye tukichagua wakishapewa kura, wakishapata kile chenye walikuwa wanataka wanaenda, hata hawakumbuki huku, unasikia tu wamekuwa sehemu zingine, lakini Isikhi sio rahisi wafike. Alafu hii nini yenye ametufanyia kwa kanisa, kututengenezea kanisa, ametufunikia, ametutengenezea chini, ametengeneza mpaka ukuta. Watu wakipita hapa, hata watu walevi wanasema sasa hii kanisa ndio tutakuwa tunaingia, tunataka sasa kanisa mpya. Kwa hivyo itatusaidia tupate washiriki wengi, tupate sifa, kwa sababu sasa sisi ndio wa kwanza kutengeneza kanisa ambayo inaonekana, kanisa ambayo ni ya kisasa, mabati ya tiles. Hata ukipenduka nyuma yako kuna kanisa, lakini ukiangalia ile muundo yenye iko haiwezi toshana na sisi. Na tena ninashukuru kwa sababu sasa watu wengi wataiga huu mtindo. Kama Mungu atawawezesha, sasa tutabadilisha huku chini, na yote inakuja kwa sababu ya kiongozi ambaye Mungu ametuchagulia na ametuwekea neema, ameweza kukumbuka kanisa letu likiwa la kwanza, Isikhi PAG Assembly. Tunamshukuru sana Bwana Bosi kwa kazi nzuri ambayo ametufanyia.
Ni Stephen Imbugwa Kolomani. Hii kanisa yetu ilikuwa imeparara, tukapata mheshimiwa Bwana Rogers Bosi ametusaidia, ametuwekea msingi sababu ilikuwa imepomoka, ametuwekea mabati, ametuwekea tiles chini. Kwa ninapepa watu 400, ni 140, na sasa Bwana Bosi ametuinulia, ametujengea, imepanuka. Sasa saa hizi inapepa watu 430, na tunaomba azidi kutuinua zaidi kuliko hapo. Hii barabara yetu, viongozi wetu wale wa mwanzo mwanzo wametusahau, sababu sisi tumeishi karibu na moto kabisa, nini sisi chini ya Isukha na Tiriki. Sasa viongozi wote wale wamekuwa wabunge, wamesahau huku chini. Sasa Bwana Bosi achachakuliwa, lakini amekuja ameona sisi tumesahaulika, ametupanulia kanisa. Kwa hivyo tuko na furaha na yeye.
Naitwa, najulikana kama Ruben Shavola Hamasi, nikiwa karani wa ujenzi wa hii kanisa la BH. Mahali ilikuwa chini, lakini mheshimiwa wakati amekuja ameinua mpaka imefika kiwango mahali iko. Tunashukuru kwake na tunashukuru azidi kusaidia hii kanisa tuinue mpaka tuingize stima ndani, hata atuwekee ceiling kwa hiyo kanisa. Uwezo wa kutengeneza kanisa ya kifahari kama hii, mheshimiwa ndio ameileta hiyo kanisa mpaka imefika kwa kifahari mahali hiyo kanisa imesimama hivi.
Vincent Mbugua Mabiana, mkazi wa Isikhi Village. Ningependa kusema hivi, Mheshimiwa Sultani Bosire amekuwa wa muhimu sana. Nilipata shida wakati wa matanga ya babangu, lakini alisimama na mimi kando na, yaani alisimama na mimi vizuri kuliko hata waheshimiwa ambao wako kwa viti saa hii. Kwa hivyo mi naona mtu ni mtu wa maendeleo mwenye anaweza tusaidia na tuinue sisi vijana. Sisi kama vijana tutamuunga mkono. Nahitaji tu maendeleo. Kwa hivyo tunataka tu mtu wa maendeleo ambaye anaweza tufanyia maendeleo, sio tufate tu mtu mwenye ata nini, atafanya tu mahitaji yake. Lakini mheshimiwa naona ni mtu wa maendeleo, mtu ambaye anaona mbele.
Nimbolelekho Carol, kama chigroup chindala chinyala khuba tayari Thursday no Friday, ninaweza kuanza na group kama tano ama sita.
Alafu nikikuja tena siku nyingine, kitu ya kujisaidia. Kuna wamama wengine wanaweka kuku. Kuna wengine niliona Gisambai, unakumbuka wale wanaweka ng'ombe? Wale tulikuwa tunanunulia hiyo vitu ya kukata
Nyasi.
Bashere Banjenya sana.
Chakula.
Ndanzira khubuka khali Igisambai eyo ndanyola bashere kumbe batuya machina nibakulanya, alafu khubanyola isukari bakhole ndiena. Mama ni nguzo ya jamii. Nikaenda huko akaniambia, "Ututafute hizi nyundo." Nikasema, "Hey, mnaweza kweli?" Nikipeleka, nikapata wamefurahi, hiyo ndio kazi wanafanya. Hata nikipitia huko, ninanunuanga kokoto kwao.
Amen.
Wengine wanaweka kuku. Wengine wako na mambo yao ya merry go round, wanafanya vitu fulani. Kwa hivyo kama mko na vyama zenu, mtaongea na Caro.